E bana, kwenye asubuhi ya gerezani hii leo sie tumefika hapa kuzungumza na wadau kuhusiana na mambo mazima ya football. Na leo ni 30 mchezo wa kutamatisha 23-24 ligi kuu soka Tanzania bara. Mabingwa ni Young Africans, linafahamika hilo. Kombe lao tayari wameshakabidhiwa. Lakini Simba Sports bado wanajipapachua kuona kuwa ni namna gani wanaweza kaipata nafasi ya pili. Mwenyewe Ahmed Ali anakwambia hizo ni ndoto za Alinacha kwa hivi sasa. Idadi ya mabao ambao wanatofautiana na Azam Football Club ni kubwa zaidi. Dua zao ni wao kuomba leo Azam apoteze kwa Geita Gold wakiwa huko Mwanza, dimba la CCM Kirumba. Lakini Simba Sports yeye yupo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya JKT Tanzania. Wanakwenda kupiga kwata za dakika 90 kuhakikisha kuwa wanazisaka alama tatu. Ni vivyo hivyo kwa upande wa JKT Tanzania, nao wanazihitaji alama tatu kutoka kwa Simba Sports. Lakini tunafahamu kibarua kikubwa hii leo hakipo kwa Young Africans, waishakabidhiwa ubingwa wao. Jukumu lao wanakuambia wanahitaji Stefan Azizi akivae kiatu cha mfungaji bora wa msimu wa 23-24. Konde Boy yuko hapa, shabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini yupo Karim mwenyekiti wa tawi hili la gerezani. Tunao kuzungumza vipi hasa kuhusiana na sherehe za ubingwa kwake Konde Boy, alitazama vipi? Supu alikunywa, kombe alitembea nalo, alitokea wapi mpaka wapi? Tupo hapa kuyasikia, kwani hatujapata kuzungumza nao tangu tarehe 25 ambayo ndio ilikuwa siku ya kukabidhiwa kwa kombe hilo. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Uwe nasi sako kwa bako ili uendelee kupata mengi mazuri kutoka hapa gerezani. Mambo vipi?
Safi sana, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama.
Nimefika hapa bwana, wakaniambia hebu wasiliana kwanza na Konde Boy. Nahitaji kumsikiliza kwake sherehe za ubingwa zilikuwa zimekaa vipi?
Sherehe zimekwenda vizuri na hii sherehe imevunja rekodi kidunia. Kwa sababu nasema duniani kote, iwe Manchester, Man City, hawajawahi kufanya sherehe kubwa kama hii. Kwa sababu hii sherehe imegharimu pesa nyingi mno na tumesherehekea vizuri, tumekula nyama ya ng'ombe, supu, mbuzi, sababu zilichinjwa ng'ombe nyingi, mbuzi nyingi. Sasa kwa kweli sherehe ilikwenda vizuri, ila tu kuna kitu ambacho nilikiona mtaani.
Kipi hicho?
Kwa sababu watu wengi hawajazoea ndege katika nchi yetu, na ile ndege ilikuwa inapita chini. Ilipofika pale Msimbazi ndege, watu wengi pale mashabiki wa Simba walikimbia, wanafikiri vita. Kwani kuna vita? Sababu ile ndege ilikuwa na sauti kubwa. Mashabiki wengi wa Simba kwa sababu hawajazoea ndege wakakimbia, kwa sababu kwamba timu ya klabu ya Simba inapochukua kombe, kombe lao wao wanatembea kwenye vikeli kama wanaenda kwenye mnada wa mbuzi. Sasa sherehe zetu kwa kweli za Young Africans zimekwenda vizuri na zimeisha vizuri, ila tunataka waamini, je, kombe sisi tumechukua? Wenyewe Simba waamini. Kama utafute mshabiki wote wa Simba umuulize, je, Yanga ni bingwa?
Tutamuuliza Karimu hapa.
Kwa sababu kipindi cha nyuma hata wachambuzi wetu hawa ambao tunawategemea sijui hawajui kuchambua, hawajui chochote, wanaamka tu asubuhi majumbani kwao wanaenda media bila kufanya uchunguzi mitaani au sehemu yoyote. Oh, Yanga chukui kombe, Pacome yule hajasajiliwa, kombe la kwetu. Mashabiki wa Simba ikawa wamekaa sasa wanasubiri kombe wapewe la kwenye meza. Kumbe ile ilikuwa uzushi na uongo. Sasa nataka waulize mashabiki wa Simba, je, Yanga ni bingwa? Ili waamini kuwa kweli Yanga ni bingwa, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Na klabu ya Simba inaharibiwa na wachambuzi kwa sababu wanatoa takwimu za uongo. Wewe Simba timu ya 5 Afrika kwa ubora, hii kweli timu bora leo itakaa uwani? Kwa sababu Simba sasa hivi ipo uwani, haipo mbele. Na haijulikani kama atapata nafasi ya tatu, sababu wale wanacheza na wanajeshi wale wana pumzi tofauti na Simba. Wale wanajeshi wana pumzi, wanakimbia hapa na Kimbiji. Hawa Simba wao wanafanya mazoezi pale katika uwanja wao wa Bunju. Ule uwanja ni mdogo kama wa basket tu, sio uwanja mkubwa. Sasa mimi nilikuwa naombea Simba wachukue nafasi ya pili, lakini wale wanajeshi wana pumzi, je kweli watachukua? Lakini nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate nafasi ya pili, kwa sababu Simba kukaa uwani ni aibu. Kwa sababu tuliaminishwa kuwa Simba ni timu bora, ipo nafasi ya 5. Sasa najiuliza, hii timu bora hata nafasi ya pili mpaka leo wanapiga ramli, inakuwaje? Unaona?
Mimi naomba nimuulize Karimu kwanza uwali gani, alafu utatujibia swali ambalo yupo nalo ndugu yako Konde Boy kuhusiana na kuwa unatambua kuwa Young Africans ni mabingwa.
Ukweli usiojificha kwamba Jafeti Yanga ni bingwa.
Kwa sababu kama utakataa utaonekana wewe ni mtu wa ajabu. Dunia nzima inajua Yanga bingwa. Kwa ukikataa uwe na sababu iliyojitosheleza kwa nini unakataa Yanga sio bingwa. Cha muhimu mimi nampongeza mtani kwa sababu mbio za ubingwa ni marathon, mbio ndefu. Sio mechi moja wala mechi mbili. Lakini ninachoweza kumwambia, tumejifunza kupitia kwake. Tukirudi tutarudi na nguvu mpya na uwekezaji mpya, usajili mpya, kila kitu kipya. Kwa hiyo ajiandae. Yaani nakwambiaje Makonde, jiandae. Siwezi kuyatoa alokuwa ndani kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa mpira, naingia kwenye baadhi, kuna baadhi ya wakubwa mimi naongea nao kila siku. Makonde ujiandae. Sio ndugu yako ambaye yuko pale ula kusini mwenzio yule nani yule mjanja mjanja yule kwanza achukui round. Mtu anakuja kukaa pale sasa hivi. Makonde ujiandae. Yaani Konde Boy ujiandae. Msimu ujao baba ujiandae.
Huo msimu mnauzungumza sana na wengi wametengenezewa matumaini makubwa ya kuona msimu unaokuja kwa Simba Sports utakuwa ni msimu wa mafanikio zaidi. Mwanzo wa msimu huu ulipokuwa unaanza, zile shamla shamla za kuelekea siku ya Simba Day zilikuwa zikiimbwa sajili za kina Fabrice Luamba Ngoma kuwa wamechukuliwa kutoka airport, wakina Shefondo Maloni, wakina Leandre Somba Onana walikuwa wakiimbwa sana, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Unadhani ni wapi ambapo tahadhari kubwa inapaswa kuchukuliwa katika msimu wa 24-25 hususan kwenye kipindi hichi ambacho dirisha linakwenda kuwa wazi sasa kwa timu kufanya maboresho na kuachana na wale ambao wamesha tosheleza muda wa kuhudumu ndani ya vilabu hivi?
Iko hivi. Usajili ni sawa sawa na mtu anayebeti, unajua eh? Yaani usajili na kubeti havina tofauti. Kiukweli msimu huu wachezaji waliosajiliwa na klabu wengi wamefeli. Ukimtoa Ngoma na Chemalon, waliobakia wote wamefeli. Tulishajua tumeangukia wapi. Sawa. Na tulishajua soko sasa hivi liko wapi la wachezaji wazuri. Ndio maana namwambiaje Makonde, jiandae. Makonde mimi nashusha watu Makonde. Makonde nashusha watu. Wewe ulinifunga tano. Tano hazijirudii na utakaa miaka 100. Yaani sasa hivi kwanza naanza na wewe kwenye ngao ya jamii. Kwa sababu nafasi ya pili nachukua. Makonde nashusha watu. Hey, Makonde. Makonde nashusha watu. Hey, wewe ngoja uone. Namwambia hata Eli, nashusha watu mimi, nashusha watu.
Kwenye ndege au?
Hey. Baba, wachezaji na wasajili sasa hivi na uongozi, wachezaji na wasajili sasa hivi ni bora kuliko hao olonini.
Bana, nilimsikia pale rais wa klabu siku ya Jumapili tarehe 26 baada ya kukabidhiwa kombe, kulikuwa kuna pareli iliyoendelea na ilikwenda kumalizikia pale mitaa ya Twiga na Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuwa hakuna mchezaji ambaye atahitajika na klabu wakamuacha, na watafanya marekebisho kulingana na benchi la ufundi nini litakachokuwa linakihitaji kutoka kwao, ambao ni viongozi wanaweka pesa kutafuta sajili kuzileta ndani ya Young Africans. Azizi Stefan Ki amekuwa akiimbwa, mambo hayajawa sawa, wanachama mchangie kadi zenu kuhakikisha mnamsalisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona nini katika kauli ya rais wa Young Africans Ki Stefan, pengine tukamuona ndani ya msimu unaofuata?
Aziz Ki atakuwepo kwa sababu pesa ni ipo. Hakuna anaokataa pesa dunia sasa. Injinia namwamini, sio muongo kama wale wenzetu. Injinia namwamini na anajua kusajili. Na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na afya mzuri. Na sisi wana Yanga tutaendelea kupata starehe. Kwa sababu mtoto wa tajiri tangu amezaliwa hajawahi kulala na njaa. Hivyo alivyo mtoto wa Bakhresa hajawahi kulala na njaa, labda ikifika Ramadhani akifunga ndo njaa ataisikia. Tofauti na wale wenzetu. Wale wenzetu kila mwaka, mwaka huu sisi tutasajili. Utasajili wakati una pesa? Yaani kwa Simba hii mimi hata ongee nini hata siogopi. Yaani hawa ni baridi tu. Siogopi kabisa. Yaani au kiongozi wa Simba au mshabiki au mwanachama akiongea jambo lolote siwezi kumtilia akilini kwa sababu hawana pesa ya kusajili. Wewe unaenda kwenye usajili una milioni 20.
Unachukua wachezaji ambao wanatoka katika nchi ambazo mpaka leo wanakula chakula cha UN, unaenda unawachukua kwa bei rahisi, unawapoza kwa hela ndogo. Mimi kwa usajili wa Simba siogopi, namwambia ndugu yangu Simba itaendelea kuwa hivi hivi, wanagombea nafasi ya tatu, ya pili, lakini kwa klabu ya Simba katika nchi hii, yani sawa sawa na nyoka asiyokuwa na madhara au Simba aliyotolewa meno, kwa sababu Simba kishatolewa meno unaweza kumshika popote, sababu akikung'ata hivi hana meno. Ndio Simba huyu tuliokuwa nayo hapa Kariakoo.
Wanachojiuliza wengi ni kuwa ilisemwa kauli hii hii ambayo imesemwa juzi, pengine inaweza ikawa na utofauti kidogo kwa Fiston Kalala Mayele kwa msimu wa 22-23 ulipotamatika, tetesi zilisikika kuwa pengine anaweza akaondoka, lakini wakawa wanalinda kusema bado ni mchezaji wa Young Africans, bado yupo na nini, lakini mwisho wa siku tukaona akishukuru wanachama, mashabiki wa Young Africans, wadau wa michezo. Lakini kwa Ki Stefani bado ni njia panda 50-50. Wananchi wanashindwa waelewe vipi. Pengine inaweza ikawa ni kauli tu, lakini mambo ndani yakawa yameshafikiwa makubaliano ya pande mbili, aidha aondoke au aendelee kusalia.
Swala la Mayele, Mayele lilimbukeni. Yeye tu alitaka kajipachike pale katika mtu wa Misri, katika watu weupe na yeye aonekane mweupe. Unaona bwana? Mayele huwezi kumfananisha na huyu Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu ambaye amekuja kufanya kazi. Hajaja hapa kwa ajili ya ubisho, aonekane katika media nini, unaona bwana? Na pale uongozi wa Yanga sio watu wa bla bla, ni watu ambao wanatekeleza. Ndio maana hata leo hivi tumetangaza ubingwa, tuna pointi nyingi mno, haijawahi kutokea dunia mzima. Sisi ndo tunawaburuza. Sasa kwa maana hiyo, huyu Aziz Ki hapa tabaki. Kwanza pesa ipo, si Yanga sasa hivi tuna fedha. Tuna fedha kutumia miaka 10. Unaona bwana, tuna fedha kutumia miaka 10 kwa sababu sisi katika kaunti zetu hatuweki hela za ndani, tunaweka dola. Sasa zii tukija kuzichange hapa Afrika sisi tunatamba. Yaani hawa Simba watapata shida sana kwa sababu hawana tajiri, hawana mwekezaji, mpaka wenyewe washikani mashati, mwenye 2000, mwenye 300. Ni timu ambayo haina pesa. Ina maana huyu Aziz Ki hapa tabaki na mpira utaendelea kupigwa. Mimi ninachowashauri Simba, yani wajirekebishe, waje waishangilie Yanga kwa sababu kule hamna kitu. Kwa sababu maendeleo hayana chama. Unakuja tu sisi unatushangilia, tunachukua ubingwa, siku zinaenda. Unaona bwana? Na tamshauri injinia afanye utaratibu, awape kiasi kidogo cha fedha, hata milioni 40 wapate hata wachezaji wawili watatu wa ndani. Kwa sababu Simba sasa hivi na hali ngumu ya kiuchumi. Usione hawa wananyanyua midomo, hamna kitu. Hawa kama chirikwi tu. Unaona bwana, lakini Simba haina hela. Simba mpaka muda huu haina hela kabisa.
Aliyekuwa akiitwa mzee ndo anaongoza hivi sasa kwa idadi ya mabao ndani ya kikosi cha Simba Sports, lakini ndo anaongoza kuimbwa zaidi kuwa apishe ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ni wakati sahihi sasa wa Saido Ntibazonkiza. Leo ni mechi ya 30, mechi inayotamatisha msimu wa 23-24 na ndo muda wake mwafaka wa kusema asante Simba Sports.
Yeah. Mpira unaendana na age. Saido pale alipo sasa anatakiwa asicheze tena mpira wa ushindani. Tukisema tumng'ang'anie Saido hatutawaona wakina Chasambi, wakina Barua, hatutaweza kuwaona. Unajua eh? Kwa hiyo mimi ukiniambia kuhusu Saido nitakwambia ni muda sahihi wa yeye kuondoka. Aende akacheze ligi ambayo haina ushindani mkubwa kama sasa. Sasa hivi sisi ligi yetu ina ushindani sana. Mwangalia hata Saido anapocheza sasa hivi. Saido sasa hivi anacheza kwa timing. Yaani timing anacheza tu kwa sababu mzoefu. Anajua sehemu fulani nikikaa sehemu fulani nitapiga sehemu fulani goli. Lakini Saido leo huwezi ukaenda kumshindanisha labda na beki labda kama Baka. Huwezi Saido akabato labda na mtu kama Lusajo Mwaikenda na Sanel Chilambo. Sawa, wakina Jobu. Yaani kwanza age yake inafanyaje? Inamshinda kwa sababu akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo mimi ninachoona kwa Saido ni sawa. Na tunashukuru pia kwa mchango wake hata hapa pia alipotufikisha. Kwa sababu magoli 10 consistency 10 plus kila msimu share ni magoli mengi. Kwa sababu kuna mastriker wengine ambao typical striker hawajafika goli 10 she ndani ya ligi hii. Kwa kiungo kama yule kufika goli 10 na maana akajitahidi sana. Kwa mimi naona kwa sasa hivi Saido atupishe.
Bana, kulingana na muda wangu hii leo hapa gerezani umepata kumsikia Feluzi pamoja na Karimu kwenye kile wanachokizungumza, na kubwa hasa bado matumaini yapo kwa Karimu kuihitaji zaidi nafasi ya pili. Wacha tuone dakika 90 zitakwenda kuamua nini katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini vipi kwa Azam dhidi ya Geita, itakuwa vipi? Tusubiri kuona. Leo unachagua wapi uswitch utazame. Unakuwa tu unaangalia na kuuliza wapi huko, ngapi huko. Ndio leo ambacho Simba Sports wanapaswa kukifanya. Kubwa hasa tuendelee kusalia na Wispoti TV sako kwa bako ili uendelee kupata mengi mazuri ambayo updates zitakuwa zikikuhabarisha. Langu jina Jafet wa Mipango na nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Eli chap chap.